Kwetu. Alo. Magdalena. Kwa nini umeniweka kwa intaneti? Kwa nini umeniweka picha yangu kwa intaneti? Unataka kuniweka Illuminati? Eh? Unataka kuniweka furumasoni? Hmm? Ay, kafute picha yangu huko kwa nanili kwa nini? Kwa media za social. Kafute. Kafute huko kwa media za social, kafute picha yangu. Unataka kuniweka Illuminati? Unaniweka mimi kwa internet? Shetani mkubwa wewe. Kafute huko kwa social za nanili. Ala? Eti Facebook. Facebook si ndo shetani wenyewe hapo. Freemason kabisa wewe. Naniweka mimi kwa internet. Mabagwe, umetoka wapi?
Nimetoka hapo juu kwa rafiki yangu wa shuleni.
Ndio walikuambia ukaage nje mpaka usiku wa manane huko kwa marafiki zako. Walisema ongeaga tu mpaka usiku.
Hapana.
We ni mlinzi?
Hapana.
We ni mlinzi unakaa nje mpaka saizi usiku. Ni mlinzi unalinda?
Hapana, hapana, sio.
Aha, sasa nilijua tu baba utakuja kujichanganya. Nilijua tu. Si juzi ulikuwa unashashia wewe, mimi nimemwambia babako ng'ombe. Si ulikuwa unashashia wewe?
Nimekosa lakini.
Ah, sasa leo umejichanganya baba, ndio utanieleza vizuri ulikotoka. Tena wai mwenyewe mapema kajichumia fimbo pale nje ili ikianza shughuli isiishie hapa. Unarudi usiku kwangu kama ulichangia hata mfuko wa simenti. Unajua hata bei ya mabati wewe?
Hapana, sijui.
Alafu unaingia baba unanyata. Kwa maana yake mimi hapa kwangu pana mashetani. Si ndio maana unanyata?
Nisamee mama.
Usiku alafu unaingia kwangu unanyata. Mabagu tu. Leo utanieleza vizuri. Kajichumia fimbo mwenyewe. Unanirudia kwangu usiku wa manane?
Ni saa 1 mama.
Mimi sijui. Iwe saa 1 iwe saa ngapi, ila ni usiku wa manane, ni midnight kali. Mabagu tu unajifanya steringi. Unajifanya steringi. Unajiona sunuri sheti, si ndio? Leo umeyakanyaga baba. Mabagu tu leo kimekuramba. Nenda kajichumia fimbo mwenyewe, unanirudia midnight. Usiku wa manane, usiku wa giza.
Mama.
Na mimi na mama yangu.
Hey.
Hivi nilikwambia gesi imeisha, sikukwambia?
Uliniambia.
Nilikwambia, si ndio? Kwa hiyo unanipima imani?
Hapana.
Unataka kunijua kiundani nilivyo, nilikotoka, wakoje watu wanaishije mabagu tu. Sio sikurona marafiki.
Hapana mama, sio.
Aya sasa. Kwa kuwa nilikwambia gesi imeisha na wewe ukarefuse kufuata maelekezo baba. Sasa kuanzia sasa hivi nataka tule baadaye. Chukua huo unga, chukua na hizo mboga nimeweka hapo juu. Naenda pale juu, pale nje. Jua si unaliona linawaka vizuri?
Ndio naliona.
Aya, nataka ukapike kwa kutumia mwanga wa jua.
Ha, sasa
mambo ya solar system. Si ulisoma science?
Ndio nilisoma.
Si ulisoma vizuri, ulielewa?
Ndio.
Nenda pale nje kapike.
Sasa mama, mimi napikaje kwenye jua?
Utapikaje? Mimi sijui, kipindi nakwambia ukanunue gesi utaki kwenda kununua. Nikihesabu 1 mpaka 5 baba, uwe umeenda kupikia pale kwenye mwanga wa jua. Urudi hapa na vyakula vimeiva. Chap chap kabla jua halijazama. Maana si ndio ulivyoamua wewe kwamba utapikia mwanga wa jua. Pumbafu.
Lakini mimi sijakataa kwenda kununua gesi.
Fanya haraka, toka nje. Niki hivi hivi naangalia huku, nikirudisha jicho huku. Tutakuwa tunaongea mengine hapa. Arnold Schwarzenegger wewe. Mabagu itu. Mwaso.
Naam.
Nilikutuma kwenye chama, umeenda?
Hapana, sijaenda. Nilikuwa nakusubiri urudi ndo niende.
Ulikuwa unanisubiri nirudi ndo uende?
Ndio.
Na mimi nilikuambiaje?
Uliniambia ukirudi ukute tayari nimeshaenda kwenye chama.
Nikirudi nikute?
Nimeenda kwenye chama.
Ila wewe umenisubiri ndo ufanye nini?
Ndo niende.
Mabagu itu. Safi kabisa, sawa baba. Safi kabisa. Sasa baba, wale wauza majeneza utawapigia wewe au niwapigie mimi?
Wauza majeneza, mama ungenisikiliza kwanza.
Sitaki maelekezo. Jibu swali langu, wale wauza majeneza utawapigia wewe, nitawapigia mimi?
Mama, subiri nikuelekeze basi.
Maana sidhani kama utaiona saa 12 baadaye. Sidhani. Sidhani baba.
Ah, mama.
Kwa hicho kichwa venye hakielewi, hakitaki kufiga uti auti mambo, venye hakielewi mabagu tulili wangu kugoga.
Ah, mama lakini
Mimi sioni kama ukifika saa 12. Yaani ukijitahidi sana saa 11:30 labda. Nitakupiga vibaya mno leo. Shenzi mkubwa. Mimi nakutuma na wewe unakuja unanisubiria. Kama ningekuwa nataka kusubiriwa, si nimekuambia baki hapa mimi niende.
Nilielewa tu vibaya mama.
Ila wewe nganga siungu unanipima imani wewe firigisi wewe. Mabua wewe. Endelea. Endelea. Tena nakuja nikurukie kichwa.
Mama, bahati mbaya tu, nisamee sitarudia.
Tena ondoka hapa nisikuone.
Bahati mbaya mama.
Toka. Mama bagwitu. Baba, mwalimu wako amenipigia simu. Kaniambia shuleni wewe siku hizi umegeuka John Cena.
John Cena?
Sisi tunatafuta ada ukasome baba. Wewe unaenda shuleni unaenda kuanzisha kikundi cha ngumi.
Sijaanzisha mimi.
Wewe ni mandonga.
Sio mandonga mama.
Wewe unajiona Rambo.
Da.
Sisi ndio Komando John Michael Kapensi. Badala ya kwenda shuleni ukashike masomo vizuri, ukatoa ukakokotoe hesabu zipande kichwani, unaenda kuwa mtu wa masumbwi, mtu wa ngumi, mtu wa ulingoni, kijana wa miereka. Mababu. Sasa baba yako akija baadaye hapa nataka umpige.
Da, nimpige baba mama lakini Ah.
Sitaki kubishana. Wewe si unajifanya mtu wa ndondi, mtu wa ngumi, mtu sharp sharp mishare, American Ninja. Babako akija baadaye hapa umpige. Wewe si ni mtu wa ndondi. Babako akija hapa akiingia tu mlangoni mrukie teke, mpige. Unajifanya Van Damme. Eh? Kuibona Jo Van Damme huko, si ndio? Unajiona aje? Sunilisheti. Mabako. Sasa babako akija baadaye umpige. Sitaki kubishana kuanzia hapo. Jiandae kimapambano baadaye mabako tu. Kione. Unajifanya nandi?
Mimi sio nandi.
Mbwa wewe. Hey, mabagu tu. Kuna mtu kajichanganya hapa katuma hela kana namba kakosea mwe. Shilingi ngapi? 200,000 mabagu tu. Sijui ni nani kajichanganya katuma. Wewe Mwaso.
Naam.
Jo. Angalia hiyo hela. Ni shilingi ngapi?
250,000.
200,000. Kuna mtu kakosea namba kajichanganya. Mabagu sasa nani, chukua hiyo simu nenda katoe hiyo hela. Naomba kasimu kengine. Hiyo nenda katoe hiyo hela tupige. Tunakula wote afu nunuaga kuku kubwa.
Sawa.
Ehe, nunua kuku kubwa, usisahau mchele. Chukua na kreti la soda moja.
Na juice.
Ehe, alafu chukua kuku wale wawili. Pitia na mahindi kidogo pale.
Na nyama ya ng'ombe ya kuchoma.
Ehe, jazia jazia vingine hapo juu. Mabagu, tulio ni kula kujimwaya mwaya. Wai, fanya haraka. Afu baba yako ananipigia. Fanya haraka. Ado. Baba Mwaso. Sasa nikwambie good news baba. Kuna mtu amekosea namba, ametuma hela kwenye namba amekosea, amenitumia mimi. Hivi ndio nimemtuma Mwaso ameenda kununua kuku. Nadhani atakuwa njiani anarudi saa hizi baba kwetu. Hey! Yaani ukija baadaye ni kuku ni free kujimwaya mwaya ni kula tu. Mabagu tu. Na wewe ulitumapo hela ya ada. Namba imeishia ngapi? 52. Umetuma shilingi ngapi? 200,000. Na kuna huyu mwingine amekosea namba. Au itakuwa ndo hiyo hiyo nini baba yangu? Au sisi 250,000. Ndio hiyo hiyo baba yangu. Sasa hapa ni kumwambia tu Mwaso kwamba ajivute vute mpaka labda miezi miwili ya mbele ndo aanze shule. Sasa naye kwani asiseme anatuma namba, anatuma nanili? Baba yangu anatuma hela kana namba ngeni, kwani asiniambie? Mimi ningejua jinsi ya kujibalance hapo. Ona sasa. Ah, mabagu tu. Mwaso.
Naam.
Yule Ausigeri tulimleta sisi aje humu ndani kufanya kazi. Hatujamleta Ausigeri aje kuwa mke wako. Sawa?
Ndio.
Sasa jichanganye. Tumemleta aje afanye nini?
Afanye kazi.
Na sio awe?
Awe mke wangu.
Tumemaliza. Sasa jichanganye hapo katikati baba. Alo Magdalena. Huyo mbaba unayemuita baby mama. Unajua kimoyomoyo anasali asije kuwa na watoto kama wewe. Yaani hata watoto wake wanaokuwa anaomba kwa Mungu wasikue wewe kama wewe. Unajijua hilo? Umeharibikiwa Magdalena. Ulimwengu wa hela umekuchanganya Magdalena. Mabagu itu. Kazi tu kuzurura na wazee, kazi kuzurura na wazee tu. Se. Mwaso.
Naam.
Njoo baba. Shika simu. Yeah, shika. Mwambie babako kwamba nimekuta bangi kwenye suruali yako. Mwambie babako. Usiache neno hata moja. Alafu subiri.
Lakini mama mimi mbona sija
Subiri niongee. Alafu babako anajua kama hivi karibuni kutakuwa na msiba.
Kutakuwa na msiba?
Ehe, mwambie nalo kwamba nimefungua simu yako, nimekuta unamwambia yule mama, yule mdada muuza vitumbua pale kwamba utakufa kwa ajili yake.
Mimi?
Mwambie babako kwamba saizi umemwahidi mdada wa watu kifo. Mwambie nalo ajiandae kisaikolojia kwamba kutakuwa na msiba. Hapa ndani tutafiwa. Watu watakufa kwa ajili ya watu. Mwambie babako nalo. Alafu na yule mama wa chama mbona anakupigiaga simu?
Yule ananiulizaga mambo ya chama tu.
Anakuulizaga wewe mambo ya chama, wewe upo kwenye chama?
Hapana, sipo mimi kwenye chama.
Namba yangu hana?
Anasemaga upatikani.
Sipatikani, ana uhakika?
Ndio.
Kondo anakupigia wewe, si ndio?
Eh, ananipigia mimi kuniuliza.
Na ile yenyewe nimeona message unamuomba akununulie na nili simu.
Mbona mimi sijamuombapo mtu sinunulie.
Si nimesikia umesema utampa chochote wewe akununulie. Ni simu gani hizi zimetoka mpya hizi sijui. iPhone 15, iPhone 15 sijui.
iPhone 15.
Ehe, hiyo hiyo. Hiyo hiyo ndio nimeona umwambie na yenyewe inahusiana ni? Na yenyewe alikuwa anakuulizia wewe kama chama. Alafu umemwambia utampa kila kitu, manake sasa baba uko tayari kutuuza humu ndani ukampe yule mama. Nimeshakuona ili akununulie ile simu utampa kila kitu. Nimeshakuona. Umwambie babako kwamba unataka kutuuza ukampe yule mama wa chama.
Mimi sikumwambia hivyo.
Ehe, alafu lingine na yule mama wa kule juu.
Yupi?
Yule mwenye shepu imeenda shule lakini sura ilifukuzwa ada. Na inakuwaje kuwaje?
Ananisalimiaga tu.
Mwambie nalo babako. Nimemaliza na mimi.
Sasa
Mwambie yote, mwambie. Anza na la bangi kwenye suruali nilizozikuta. Mwambie yote. Ehe, mwambie na kwamba unataka kufa kwa ajili ya mtu na unataka kutuuza sisi humu ndani umpe mtu. Mwambie. Pumbavu mkubwa. Ole wako usimwambie.